Kama haujaangalia episodi zilizopita, tafadhali angalia kwanza hizo ndio uendelee na filamu yetu pendwa sana. Sasa muda ule Haiwani hali yake ikawa ni mbaya sana na ikabidi apandikizwe figo mpya. Sijui mpya sijui nyingine, utajua mwenyewe. Au vipi? Na baada ya kutesti watu wote ikawa imeshindikana, hadi mama yake ikawa imeshindikana. Sasa baada ya kugundua kwamba hakuna ndugu yake wala wazazi wake wana match na yeye. Sasa mama yake mzazi wa Haiwan pamoja na baba yao wa kambo wakaamua kwenda jela kwenda kuonana na Doan. Na wakamuomba Doan kweli kweli. Wakamuomba yani, lakini Doan kwa jeuri, si unajua tena, akaamua kulinga sasa. Si Haiwani ndo mwenye shida sasa hivi. Akaambia mwambieni Haiwani aje hapa apige magoti yeye mwenyewe ndio aniombe. Angalau hapo nitaconsider, sio kwamba nitakubali, angalau nitamfikiria. Junmo alivyomuona Haiwan akiwa kwenye kitanda cha kifo na hali yake ni mbaya, akaamua kutoka yeye na kwenda kuonana na Doan. Akamuombe Doan yeye mwenyewe na kunegotiate naye. Akamwambia Doan, sikiliza, nitafanya jambo lolote lile utakalotaka kama utakubali kuchangia figo yako. Sasa baada ya muda mfupi Haiwan akaingizwa kwenye chumba cha upasuaji, lakini Junmo akaamua kwenda polisi kujisalimisha, kuchukua kesi zote za Doan, akidanganya kwamba yeye kwa siri alikuwa anampenda Doan na kulingana na mambo ambayo amekuwa akitokea basi akaanza kumchukia. Sasa na yeye akaanza kukomiti hizo dhambi na hayo mambo ambayo ameyafanya. Sasa kwa sababu hiyo Junmo wakamuhifadhi kwa muda wakati wanaendelea na uchunguzi. Sasa Haiwani afya yake ikaja ikatengamaa, na siku anaamka kutoka kitandani kulikuwa hakuna mtu yeyote hospitalini, wala Junmo hakuwepo pale. Na watu waliokuwepo pale wakamwambia kwamba Junmo amesafiri, ameenda kwenye safari ya biashara. Lakini pia kabla ya kuconfess, Junmo alitoa simu yake na kumpa ile simu kwa baba yake wa kambo na Haiwan, na kumwambia kwamba utaitumia hii simu kuendelea kuchat na Haiwan kipindi chote ambacho mimi sitakuwepo, na tafadhali naomba mfanye hili jambo ni siri kubwa sana. Lakini kusema kweli hilo jambo halikubadilisha chochote, na ilikuwa ni ngumu kulificha kwa sababu ni jambo kubwa sana. Doan akaanza kumletea dharau Haiwan tena na kumwambia kwamba hakuna mtu anaweza kanizuia mimi wewe, na kumwambia kwamba mimi ndiye niliyekuchangia figo yangu. Kusema kweli Haiwan hakutaka kukubali, akasema bora nife kuliko kuchukua kitu chochote kutoka kwa Doan. Kama vipi wakurudishie figo lako mimi nife kabisa, sitaki hata kidogo. Mama yake Haiwan akaja pale na kukataa kumwambia hapana, sio hivyo. Mama yake akaenda kumwita daktari ili aje approve, atoe ushahidi kwamba ile figo sio ya Doan. Akaambia kwamba aliyetoa hiyo figo ni mtu mwingine mwanaume, na huyo mtu alikuwa arranged na bwana Junmo na alikuwa ni mwanaume. Hapo sasa Haiwan akajisikia angalau sasa, bora yani. Lakini pia Doan alisahau sijui au ndo jeuri tena, kwa sababu Junmo alimwambia kwamba sikiliza, kama Haiwan atajua kwamba wewe ndiye uliyemchangia hiyo figo yake, basi ili dili letu linaisha na mimi na kuexpose moja hadi mwisho, kwa sababu nina kila evidence ya kukushusha chini wewe. Sasa mwendesha mashtaka alikuwa anaendesha ile shitaka la bwana Junmo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa haelewani kabisa na Yang'a. Bwana we, kumbe Junmo alikuwa na mpango tofauti kabisa pale. Akawa amewasiliana na mtu huyu ambaye anagombea urais sasa hivi na kumwambia kwamba ninaomba tuingie deal mimi na wewe, tumwangushe Yang'a pamoja na Doan. Haiwan alikuwa anamtumia message kila siku Junmo kumwambia Junmo, nimekumisi, nataka nisikie walau sauti yako, naomba niongee na wewe. Lakini baba yake wa kambo hakuweza kufanya hivyo kwa sababu kumbuka Junmo alimwachia simu yeye. Sasa akamwomba Songyan kubeba simu na kwenda nayo jela ili Junmo aweze kuongea na Haiwan. Na alipofika jela akampa simu bwana, akaanza kuongea. Haiwan alijawa na uchungu sana baada ya kuona jamaa hayupo kwa muda mrefu mbele ya sura yake. Lakini wakati wanaendelea kuongea, jamaa akamwambia niko busy sana na kazi, sidhani kama nitaweza hata kuwa naweza kuongea na wewe kila siku. Leo nadhani umenisikia, lakini itakuwa ni ngumu sana kuongea mimi na wewe. Akawa amemdanganya Haiwan na akawa amesikia. Sasa muda huo kuna messages za kazi ambazo Haiwan alimtumia bwana Junmo na baba yake akaanza kuchanganyikiwa, haelewi sasa. Akawa amesimama sehemu anaangalia hizo message hazielewi. Oya, ghafla Haiwan akawa ametokea hapo, akawa ameona ile simu ya Junmo na akagundua kwamba baba yake ndiye amekuwa akiwasiliana naye. Sasa sijajua kama siku hajawahi kutuma message za malavidavi hapo. Alafu baba akazijibu noma. Haiwan akawa amekasirika sana, akaamua kutoka na kwenda mpaka kule jela kwenda kuonana na bwana Junmo, na akamwonea huruma sana Mpenzi wake. Junmo akamwomba msamaha sana na kumwambia kwamba wewe ni mwangaza wa maisha yangu na bila wewe mimi siwezi kuishi. Ninakuomba uwe na furaha, mimi nipo hapa kwa ajili ya mambo binafsi tu. Oya, siku inayofuata yule candidate, yani yule mgombea wa urais aliyekuwa yuko pamoja na Jumo akawa amefariki bwana. Ikawa ni ngumu na habari ngumu sana kwa Jumo. Sasa kwa sababu hiyo sijui kama Jumo ataweza kutoka jela tena. Na baada ya kuona hiyo habari Haiwan alipanic sana sana, na kusikia kwamba Jumo akishtakiwa atakuwa jela milele, akamfuatilia tena kwenda kuona naye bwana. Leo ilimuuma sana, akaambia kwamba natamani hata ningefungwa mimi, lakini wewe ukawa uko mtaani unafanya mambo yako. Sasa baada ya pale, siku ya hukumu ikawa imefika, jamaa akahukumiwa, akahukumiwa miaka 25 jela babu. Oya, imagine kwa sababu ya mapenzi ili mwanamke unayempenda asife bro. Imagine unafanya hivyo mshikaji akaenda jela 25 years behind bars. Noma hiyo yani. Haiwan aliumia sana, alilia kwa sababu lile jambo lilimuumiza kinoma. Sasa upande wa pili, Minju akaconfess kwamba Secretary Choi alikuwa ni kaka yake wa damu na sasa hivi amekuwa akiwasiliana sana na yeye na kutaka kuwa upande wake, na amesema kwamba yeye ndiye aliyebadilisha zile vifuniko vya nini vya ile chupa. Nakumbuka ile chupa ambayo walikuwa wanahangaika na kifuniko. Kusema kweli, Minju lile jambo lilimuuma sana kumuona Junmo akiwa anaenda jela bwana. Akaamua kuconfess vitu ambavyo amekuwa akimsaidia kaka yake na yeye, yani Secretary Choi, na kumuona Haiwan ikiwa kwenye hali mbaya sana na Song Yun akiwa hawezi kufanya lolote, yani ameishiwa kabisa. Sasa Minju akaamua kukubaliana na Haiwan na kumwambia Haiwan, naomba unisamehe sana kwa yote niliyofanya, kwa sababu nimekuwa nikimsaidia kaka yangu na sasa nitajifanya bado niko na yeye, sitaki nimuone kaka yangu akiendelea kufanya mambo ya hovyo na maovu kiasi hiko. Basi nitajifanya niko pamoja na yeye, lakini at the same time nitamuexploit kupata information nyingi na kujua, ili aweze kuconfess baadhi ya vitu ambavyo tunavihitaji. Sasa Haiwan hakutaka kumlaumu sana Minju, lakini akawa amefurahia kwa sababu huu ndio wakati wa muhimu yeye kumwangusha Doan, na Minju akiweza kumweka mkononi Secretary Choi kwa sababu Secretary Choi ndiye mtu anayeaminiwa sana na Doan, basi itakuwa ni rahisi wao kuweza kumpata Doan na kumwangusha. Sasa baadaye Minju akakutana na Secretary Choi na kumwambia Choi, sikiliza ndugu yangu, mimi ni dada yako, bora uwe na mimi, lakini Doan ni mtu ambaye ana manipulate sana, yani ana nguvu ya kumanipulate. Sasa wewe kuwa chonjo hapo. Lakini jamaa alivyoambiwa yale maneno, kusema kweli akamwingia na kuanza kufikiria kweli Doan si mchezo, kwa sababu mambo mengi aliyofanya Doan ameyafanya kwa sababu ya faida yake mwenyewe, so hajali yeye inapokuja faida yake. Baadaye tunaona Haiwan akaomba kikao na Doan na kumwambia kwamba sikiliza. Haiwan akamwambia Doan, sikiliza ndugu yangu wa damu, nataka nikusaidie. Kama utakubali kunikabidhi evidence zote za mauaji ambayo umeyafanya, mimi nitahakikisha ninakukabidhi zile bonds zote, kwa sababu mimi ndo signatory wa hizi bonds ambazo wewe unazihitaji na unazipambania sana sasa hivi. Sasa ili ufanikiwe kuzipata hizi pesa, naomba unipe kila kitu, ushahidi wote unaohusiana na mambo ambayo umeyafanya, na mimi nitakachokifanya nitafeki kwamba umefariki, umepata ajali na umekufa, lakini wewe ukaendelee huko na maisha yako, uondoke kabisa hapa na hizo pesa. Na ili kuweza kumshawishi Haiwan akamuonyesha zile bond kwenye benki akaunti yake yeye, zilikuwa ni pesa nyingi sana, ilikuwa ni bilioni 69, si mchezo hiyo hela. Sasa Haiwan akamwambia nitakupa hata password ili uweze kuziangalia hizi bondi kila wakati. Kutoa hawezi mpaka signature ya nani Haiwan, lakini awe anaziangalia. Na Haiwan pia akanafikiria kwamba kwani hela kitu gani? Bora Junmo atoke kutoka jela na mimi niishi kwa amani, Doan aondoke, atuache sisi kama tulivyo, lakini mkononi mwangu nitakuwa na hizo evidence in case siku akatokea tu, tunacho kitu cha kufanyaje, cha kumkamatia. Sasa baadaye wakaamua kutoka na kukutana. Wakakutana nyumbani kwa mpenzi wake na Haiwan, lakini at the same time Minju akampigia simu kaka yake kumwambia kwamba sikiliza bro, Doan pamoja na Haiwan wameingia kwenye deal. Sasa hilo jambo likawa limemkera Secretary Choi, akamfuata Doan na kwenda kumwambia Doan, kwa nini umeingia deal na Haiwan bila kuniambia mimi, kunishirikisha? Doan akatoa siri kwamba sikiliza Choi, inabidi tumteke Haiwan ili tumlazimishe asign ili sisi tuweze kupata zile bond na mimi sitoingia kwenye mtego wake tena. Sasa Choi akamwambia kwamba oya, huo mtego utatuingilia wewe, endelea na huo plani yako sasa hivi ili tuone inafanyaje kazi, alafu tusonge mbele. Sasa Choi hakumwamini Doan hata kidogo, Alichokifanya pale akakubaliana naye pale uongo uongo na ukweli, baadaye akajimwagia kinywaji nini ili kumzuga Doan. Doan alivyotoka tu akachukua simu yake na kuangalia, akaona simu ya kwanza iliyopigwa dakika kadhaa zilizopita ilikuwa ni Haiwan, akajua kabisa huyu ni muongo huyu. Baadaye Choi akaenda kukutana na dada yake Minju na kumkabidhi USB, na hiyo USB ilikuwa ndani yake ina system ya kuhack. Anasema kwamba nikiichomeka kwenye tablet ya Doan, pesa yoyote atakayo transfer automatically itarudi kwenye akaunti yake bwana. Bwana Choi akakubali bwana na kumwamini dada yake, akaingiza kwenye tablet ya Doan akisubiri hilo jambo lifanyike bwana. Baada ya kufanya hivyo, akampigia simu Minju na kumwambia nimeshafanya lile jambo tulilokubaliana, tuonane kwenye mgahawa fulani bwana. Lakini akiwa amekaa hapo mgahawani anamsubiri Minju, akasikia kuna watu wanazungumza nyuma yake kwamba Minju ni mtu ambaye yuko karibu sana na Haiwan. Sasa baada ya kusikia hayo maneno, jamaa akakumbuka dada yake amemsaliti na amemdanganya pale. Baada ya kuwasikia hao wanaozungumza na hakujua kwamba hao watu walikuwa ni polisi, Secretary Choi alimind sana. Akasema zisingekuwa hizi pesa, hizi bonds, ningemuua mimi huyu dada yangu. Minju akamwambia kaka yake kwamba kaka, jisalimishe kwa sababu tuna details zote kukuhusu wewe ili uanze maisha mapya. Lakini upande wa pili Haiwan pamoja na Doan wakawa wamekutana. Sasa Doan akaanza kusoma confession ambayo Haiwan aliiandaa kwenye karatasi. Ikaanza kama ifuatavyo: mimi ndiye niliyemuua Suyeng, mimi ndiye niliyefanya mauaji ya yule msanii, nimefanya mauaji hotelini, nimefanya waitress, sijui nime doctor, nesi, yani na baada ya kuua na kufanya hayo yote, kesi yangu yote nimembebesha John Mo. Na baada ya kumaliza kurekodi kila kitu, Doan akachukua ile rekoda haraka na kumwambia kwamba siwezi kukupa rekoda kabla sijaona pesa. Sasa Haiwan akamwambia sikiliza, kuweza kutransfer pesa zote hizo sio password peke yake, lazima niweke signature, niweke hiki, niweke hiki mpaka pesa iweze kutoka na kuja moja kwa moja kwenye akaunti yako. Sasa mtu na dada yake wakaenda sehemu nyingine, yani huko mtoni ambako wakabadilishana recording pamoja na passwords za kuweza kutoa pesa. Sasa baada ya deal kuisha, gari ikaja ikamchukua pale na kuondoka pale. Sasa Doan alipofika nyumbani akatransfer zile pesa kwenye akaunti yake na akaanza kuota maisha yake atakavyokuwa baada ya hapo, maisha yake ya kitajiri. Sasa baada ya kuingiza vile password na nini, akawa amefurahia kidogo. Baadaye akashtuka kuangalia salio lake lilikuwa ni 0, yani 00000 0. Yani ni kwamba hata akaunti yake ilikuwa haina hela, yani jeuri yote hiyo, kumbe hana hata kitu. Alikasirika kweli na akawa amepanga kwenda kumfanyia kitu kibaya sana Haiwan. Lakini muda huo Songyang akawa ameingia pale akiwa na polisi. Kuna lijamaa lilikuwepo pale likamsaidia kuwazuia polisi, Doan akakimbia bwana. Sasa baada ya ile recording, Junmo akaachiliwa polisi bwana, akawa yuko huru tena, lakini Doan akawa anatafutwa yani balaa. Kama umecheza game ya GTA alikuwa na nyota 5 dadadeki. Lakini hakuwa mbali, alikuwa amejificha nyumbani kwa mama yake mzazi. Unakumbuka mama yake ni mtu ambaye amekuwa akimuhifadhi sana Doan. Sasa mama naye alijilaumu sana kuona mtoto wake wa kike amebadilika na kuwa muuaji, anatafutwa vibaya mno, yani serial killer kabisa. Sasa bi mkubwa naye hakutaka kabisa mwanae akamatwe na akataka kuendelea kumuhifadhi bwana. Akawa amemficha kwenye chumba, kila siku usiku wa manane ndo anampelekea chakula. Sasa baba yake wa kambo pia naye alikuwa hajui kwamba Doan yuko humo ndani. Baada ya muda mrefu sana, baba akaanza kushtuka kwamba chakula kinachopikwa humo ndani ni kingi kuliko sisi tunaoishi humo ndani. Mkewe amekuwa akinunua chakula kingi kuliko matumizi yao, wao wako wawili tu humo ndani. Siku moja akakuta kuna kifuko cha clips, sijui tuseme, kwenye fuko la taka. Mshua akasema, wewe unamficha Doan humo ndani. Bi mkubwa akaanza kumzingua mumewe na kumwambia hapana bwana, hamna kitu humu Lakini mzee akaamua kutoka bwana. Na alivyotoka bi mkubwa ile anaingia tu kwenye chumba cha Doan alikomficha kule, mzee akawa amekuja na polisi kudadadeki. Oya, patamu hapo. Sasa dirisha lilikuwa limefunguliwa kubwa sana na polisi wakajua kwamba Doan amefanyaje, ametoroka. Kumbe Doan mwenyewe alikuwa ni mjanja bwana, amefanya vile kama mtego wa kuwatega bwana na kuwaonyesha wadhani kwamba ametoroka, kumbe yupo bwana, yuko tu ndani ametulia zake, anapiga msosi ule ambao mama yake amefanyaje, amempikia. Baada ya hilo tukio kupita, mama yake akamfuata Doan na kwenda kumuomba msamaha. Pole mwanangu kwa alichokifanya baba yako. Na mama alikuwa na roho ya umama, si unajua tena wote ni watoto wake. Mmoja ndo huyu muuaji Doan hawezi kumtupa, ni mtoto wake, na mwingine ndo Haiwan, amefanyiwa upasuaji wa figo.
Na kwa pointi hiyo Haiwan amekuwa akienda hospitalini kila mara. Sasa baada ya kusikia hivyo Doan akajua, kumbe Haiwan anapelekwa hospitalini kila wakati kwenda kuchunguzwa, ngoja nimfuate huko huko na mimi nikammalize. Sasa kumbe Haiwan alikuwa anajua kabisa jambo litakalotokea. Alikuwa ameenda hospitalini na kujiweka kama yeye ndo mtego bwana, chambo. Pembeni yake akawa na pepper spray, yani ile spray ya pilipili ambayo mtu ukikamatwa na majambazi sijui nini unampulizia tu usoni hiyo kitu. Akaichomoa bwana na kumpulizia kabla Doan hajamchoma sindano yake ya sumu, na polisi wakawa wametokea eneo la tukio dakika hiyo hiyo. Na hapo sasa ikawa ndio mwanzo wa Doan kutiwa jela maisha yake yote ataspendi akiwa jela, na maisha kama yamerudi kawaida sasa upande wa pili. Na Jichol akawa amemwamini sasa Junmo na kumwambia kwamba unafaa kumchukua mkwe wangu, kumuoa mkwe wangu Haiwan, lakini na kampuni hii ninaiacha mikononi mwenu kwa sababu wakati wangu na maisha yangu mimi yako mwisho kabisa sasa. Na baada ya vikao vya hapa na pale, bwana Jichol wakati wake ukawa umefika na akawa amefariki. Haiwan akiwa amelala na mtoto wake na bwana Jumo, akawa anapata ndoto ndoto za ovyo kwamba Doan anakuja na kutaka kumuua tena, lakini wala hata haikuwa hivyo. Alikuwa tu ni yeye na familia yake. Asante sana kwa kuangalia filamu hii kuanzia mwanzo wa episodi ya kwanza mpaka hapa mwisho kabisa wa episodi hii. Kama mmefurahia basi naomba mwage maua ya kutosha kwenye comment kwamba jamani, mmeionaje series hii na je, mnataka nyingine? Na msiache kusubscribe kwa sababu mkisubscribe mnaendelea kutupa nguvu sisi ya kuendelea kufanya kazi, yani mimi pamoja na timu yangu, au vipi? Asante sana, ninawapenda sana. Kwa elini.